Sisi tumelegea, ndio mnatuona sisi mnatunyima haki. Hatujalegea, tupo tunatetea haki zetu. Mimi nawaambia kabisa, tume ya uchaguzi mlioyatengeneza ni mazingira ya kivita. Mnatayarisha fujo katika nchi. Dunia eleweni, fuatilieni mwendo wa CCM mnavyofanya. Huu mwendo wanaofanya si mwendo wa usalama, si mwendo wa amani. Na nchi hii wanasema ni nchi ya amani. Hii kuna amani? Wanavyofanya hivi katika kuwazungusha watu kwa nyima haki ni amani? Si amani. Wanatayarisha mambo magumu. Lakini tunawaambia CCM, jiandaeni, tayarisheni, likija likianza. Likija likianza, kuanza ni rahisi, lakini kulizima ni vigumu sana. Gharama hii itakuja kwenu na mtalaumiwa nyinyi. Sisi hatuna dola, hatuna serikali, hatuna bunduki, hatuna chochote.
Tumepata habari za kusikitisha sana kwamba wagombea wetu wote Pemba waliogombea nafasi za ubunge wamewekewa pingamizi zisizo na msingi wa aina yoyote, na hii inaonyesha wazi kwamba NEC inataka kuisaidia au kubeba CCM. CCM watuachie wenyewe tukapambane katika masanduku ya kura. CCM watuachie wenyewe tukapambane nao katika masanduku ya kura. NEC iwache mara moja kubeba CCM, watuachie tukapambane katika masanduku ya kura. Tunasema tena, NEC itaitia nchi hii katika janga kubwa sana. Hatukubali, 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 hatukubali. Lazima sheria zifuatwe, kanuni zifuatwe za uchaguzi, na sisi tuna imani kwamba wagombea wetu wote ni watu safi, lakini NEC inataka kuwaingua kwa sababu ya kuipa mbeleko CCM. Hatuko tayari. Wasimamizi wa NEC wametoka bara, si Wazanzibari kuja kutuzuia. Majina yote tunayo, ni wasimamizi kutoka bara. Hatukubali sisi hapa kuja kutaliwa na bara, hatutaki. Sasa basi, tunawaonya NEC wasijaribu kuwatengua watu wetu. Hapo tokalika hapa.
Kanuni na shingo.
Hapa kaliki hapa.